Yes, mtazamaji wa Crown Media, pambano lingine limetoka kumalizika hivi sasa na niko na ndugu yangu hapa ambaye umepoteza pambano kwa points.
Mpya sio pengine bali ni hapa Mambo Beach ambapo kuna jambo la mfalme kutokea King Sports Promotion chini ya CEO wake Ibrahim Class. Tunawaletea mfalme amerudi, heshima ya ngumi imefanyaje?
Binafsi mpinzani wako Abdulrazak, wapi hasa amekuzidi katika pambano la leo?
Imerudi. Hii ni chini ya usimamizi wa TPBRC ambapo sasa hivi tunaenda katika ile undercard ya usiku huu kwa mantiki hiyo, mgeni wetu rasmi tayari yuko nasi, hatuna sababu ya kuendelea kusubiri sana.
Nafikiri pambano lote mmeliona, mmeshuhudia wenyewe kwa macho yenu. Mtu anakimbia muda wote, namfuata ninapobahatika na kumpiga ndio pointi zangu zinapokuwa ziandikwe, lakini na cha ajabu nakuta game limeisha, naambia nimepigwa mimi 59 si kwa 54, sio 59 kwa 58.
Mheshimiwa Mahamud Thabit Kombo, karibu sana na enjoy nasi na nikutakie tu ya awali Happy New 2025.
Yani kwanza sijaelewa mpaka hapo.
Ule familia, tunashukuru kwamba wote mmekuja kuenjoy nasi pamoja na mama na mtoto pia.
Haujaelewa, majaji wote wamekutofautisha kwa alama 4. Unadhani ni kutokana na ngumi zilizokugusa mwilini ama ni nini?
Lakini kwa sasa tunaenda katika main supporting bout, ambapo bout hii hapa
Hapana, hamna ngumi ambayo imenipiga ikanichanganya mimi au nikahesabiwa. Sijahesabiwa.
Umeridhika na mpinzani wako kupewa ushindi?
itaihusisha nchi mbili, nchi moja ikiwa Malawi na nyingine ikiwa ni hii ya Tanzania.
Sijalizika. Sijalizika kabisa. Yaani natamani hata kama ingeandaliwa pambano lingine
Ladies and gentlemen, we're going to the undercard of the night.
Yeah.
This bout is going to be of 8 rounds in the weight class of super featherweight.
ningejiuliza kwa nini wamenipigisha. Na cha ajabu ambacho kimefanya mimi nipigwe, pambano wameshirikiana yeye na kocha wake na Ibrahim Class kuandaa pambano hilo.
This bout is an international bout which is going to feature two countries, that is Tanzania facing Malawi. The referee for the bout is none other than Pepe Njava.
Kwa hiyo walikuwa wameshapanga matokeo toka nje. Umeelewa?
Judge number 1 is Hussein Mwapasi.
Yaani walishapanga matokeo kabla ya game halijachezwa.
Judge number 2 will be Pendo Njau, and judge number 3 is none other than Mohamed Mganza.
Kwamba wewe cheza kimbia kimbia, lakini mwisho wa siku utakuja mradi umalize ndio utapewa. Na ndivyo kilichofanyika hapo.
Once the referee makes his way to the ring, we're going to call on the boxers to come and fight it out tonight for the king has returned.
Lakini ulikuwa na raundi 6, kwa nini usingeweza kulimaliza pambano mapema ili kusingekuwa na hizi sababu ambazo zinatajwa sasa hivi?
Unajua unapocheza na mtu ambaye anakimbia sana kwenye ringi, anasumbua. Anasumbua kama mlivyokuwa unaona. Nimefukuza vya kutosha kama nikufukuza.
Tusubiri refa, mambo yaende.
Lakini ndio kama hivyo kwamba anakimbia vya kupitiliza. Ametrain kukimbia sio kupigana. Kwa hiyo mtu kama huyo ni vigumu kumpiga. Sababu ametrain kukimbia sio kupigana. Angekuwa anapigana mimi ningempiga.
Pole sana.
Asante.
Yes, hayo ni maoni ya bondia huyu ambaye Kiwale ametoka kumaliza pambano lake na kudai kwamba mpinzani wake Abdulrazak ameweza kupewa ushindi, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea hakustahili kushinda, maana yeye ameweka wazi kwamba ngumi zake nyingi ziliweza kumshinda. Lakini nikwambie tu ewe mtazamaji wetu wa Crown Media, burudani inaendelea, mtoto ameutaka na burudani inaendelea. Nyuma ya kamera Claudio Polkap, jina langu ni Pablo Almas. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.